Wako
Marahaba.
kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Salama. Umeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, umeondoka na furaha gani leo?
Yaani furaha mpaka nimeshikwa na misuli, jinsi furaha nilivyokuwa nayo siwezi amini yani. Maana walikuwa wanasema kwamba sidhani kama watafika robo finali, sisi tunaishia robo robo. Sasa leo tumeonyesha kitu ambacho Watanzania tunakihitaji na Simba yetu. Simba ni kubwa kushinda wao wanavyozungumza. Unaona? Ehe, yani nimefuraha sana, furaha niliyokuwa nayo haiwezi kuelezeka yani. Katika Tanzania yetu tumeleta heshima.
Wana Simba mmevuka kilele cha furaha ambacho wananchi walikuwa wamefikia.
Hawezi kukifikia. Sisi ndio tumevuka, sisi ndio wenyewe wenye nchi hii. Unaona eh? Sisi ndio wenyewe wenye nchi hii na hawezi kufikia. Simba ni kubwa.
Unadhani Jwaneng Galaxy alikuwa anastahili kipigo hichi ambacho leo amekutana nacho?
Yaani anastahili kwa sababu wao walizania kwamba kipindi kile kilichotufunga hapa wakajua na leo tena. Lakini sisi tumepindua meza kwa uwezo wa Mungu. Sisi tuna Mungu.
Kisasi mmekilipa vilivyo.
Yaani tumekilipa vilivyo na furaha iliyoje humu ndani, tumekilipa vilivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeomba dua zetu zote na hatutumii majini wala uchawi. Lakini sisi ndio wenye nchi na tunamuomba Mwenyezi Mungu ametulipiza kisasi. Hiki ni kisasi hasa.
Leo Simba imecheza kwenye kiwango bora zaidi, sio Chama, sio Saido Ntibazonkiza, sio Babacar Sarr, sio Pa Omar Jobe. Unadhani hii imetokana na nini Simba kuingia na hali, nguvu na kasi ya kusaka matokeo?
Yaani imeingia kwa nguvu zote kwa sababu wananchi wake wanahitaji matokeo. Maana walikuwa wanasema Simba hawawezi, sidhani kama watafunga robo finali atafika, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kishindo kikubwa sana tumefikia hatua hii na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kuingia hatua ya robo finali na alama 9 sio jambo rahisi.
Sio jambo rahisi, yani sio jambo rahisi kabisa, yani sio jambo rahisi na sio urahisi wa kihivyo kama wanavyodhania. Walijua wao ndio watapita zaidi, sisi ndio wenyewe wenye nchi na tumepita vilivyo vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama yetu, nani amekukosha zaidi kwenye mchezo wa leo? Mchezaji gani amekukosha zaidi?
Yaani leo Chama amenikosha, amenikosha, amenikosha. Yaani amenikosha mno.
Chama.
Chama amenikosha mno.
Panalalika kweli leo weekend, panalalika.
Yaani leo, yani usingizi mnono kabisa, yani mnono kabisa, yani kunalalika usingizi mnono wa furaha kabisa yani.
Kwa mara ya kwanza nchi inaandika historia, timu mbili kutoka Tanzania zinashiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Unajisikiaje mama yetu ukiwa mdau wa soka?
Yaani najisikia furaha mimi katika kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Mimi huwa sibezi upande huu upande huu. Mimi natamani wote tushiriki kwa pamoja. Sisi sio kama wenzetu wengine ambao wanatubeza, lakini sisi tunashiriki pia, tuwe pamoja nao ili twende kuliwakilisha taifa.
Ni robo finali hii sasa ya 5 mfululizo, kwa maana ya 4 klabu bingwa moja shirikisho. Una matamanio gani? Malengo ni yapi Simba Sports?
Yaani malengo kuingia nusu fainali na mwisho wake kuchukua ubingwa.
Simba italeta ubingwa hapa.
Italeta ubingwa, italeta ubingwa. Simba italeta ubingwa kabisa.
Bana ubingwa lazima uje hapa.
Yaani lazima uje.
Na hii ndio fursa kwa sababu Waarabu wamelegea legea.
Sasa hivi wamelegea. Mpira ule sio sasa hivi. Sasa hivi Afrika hii ya kwetu sisi nchi. Yaani tunaleta kabisa nusu fainali, nusu fainali ubingwa.
Akishindwa Simba basi Yanga, kwa sababu wote mpo.
Ya wote tupo. Ndio furaha yetu ya Tanzania.
Lolote linawezekana.
Na lolote inawezekana.
Mimi nikushukuru sana mama yangu.
Asante, asante.
Wanakuita nani mama?
Mimi naitwa Mama Nana, Mama Desmond, Mama Lisa, mama wawili wote wa kwangu.
Wote wapo. Shukrani sana mama.
Asante sana.